Nilikupigia juu kuna namba imekuwa ikinipigia sana na ananipigia na different numbers akinisumbua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ananiambia anataka kuniona
Mm.
na sijui ni mambo ya shamba ama ni mambo ya nini.
Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Tunamshukuru Mungu kwa pale ametufikisha na pale ametoa. Siku ya leo Mama Adhis amenipigia simu sita, I think apatane hapa. Kuna story ameniambia anataka kunipea. So sijui ni story gani, so wacha tumngojee. Tulikuwa tumemaliza kuongea na yeye saa hii, ameniambia nimpatie like 3 ama 5 minutes atakuwa hapa. Wacha tuone venye mambo itakuwa. Amekuwa akiinsist sana, akiinsist sana, anataka kuniona, so wacha tuone, wacha afike atuambie ako na yapi ya kutuambia. Sijui ni kama kuna mambo yake inaweza kuwa inaenda mrama ama vipi, but wacha tuone venye mambo itakuwa. Kutoka jana asubuhi. Alafu sasa shida ajui kutuma namba. Nikimwambia nitumie namba yenye nampigia simu, ananiambia ajui kutuma. So nikamwambia leo to meet sababu ako na story. So wacha tumngojee. I think hata ameniambia anatokea kwa hii side ya watu wanatoka job, so acha tuone venye mambo itakuwa. Tuone tutamsaidia aje. Hata ndio huyo Mama Adhis mwenyewe, I think ndio huyo. Direct unaweza the zoomed. Sasa kuja niambie kama Wakamba ni chao kiutetea guku, alafu tujue after hapo mambo itakuwa vipi, mambo itakuwa vipi vipi. Mama Adhis, ingia hapa mbele.
Asante, asante.
Habari yako?
Nzuri.
Unaweza salimia director wangu huko nyuma. Leo nimekuja na director mwingine Mofaya.
Sasa nimeona.
Huyu ni afisa mwenzangu. Huyu wanga sometimes kuna missions zenye wanga zinafanywa. Na kuanga naye wanga tunasaidiana kwa mambo mengi. So most of time yenye mambo na tracking ya time yenye kwa ofisi ndio wanga tunasaidiana. So ulikuwa umeniambia leo unataka kuniona, ukaniambia kuna namba inashinda inakusumbua. Hebu nielezee ni nini inaendelea.
Nilikupigia juu kuna namba imekuwa ikinipigia sana na ananipigia na different numbers akinisumbua.
Mhm. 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 Mm.
Na sasa ananiambia anataka kuniona
Mm.
na sijui ni mambo ya shamba ama ni mambo ya nini, juu kitu anaongelelea sielewi vizuri.
Mm. Mm.
Sasa nikamuuliza hata namba alitoa wapi, aliniambia atanielezea tukifika huko.
Mm.
So ndio nilisema siwezi kuja peke yangu, nilisema lazima nikupigie, nikujulishe wewe pia ujue.
Ah. So mwenye unasema anakupigia ni mwanaume ama mwanamke?
Sauti nikisikia ni sauti ya mwanaume.
Mhm. Na anakwambia
Kuongea kwake anaongea ni kama ni mambo ya shamba.
mhm.
Sasa nashindwa hata mambo ya shamba iliingiliaje, alijua aje?
Mhm.
Juu ni kama nataka kununua shamba. Juu ile maneno anaongea ni kama alisikia kuna shamba nilipewa na anataka kujua mambo ya hiyo shamba, sijui na kununua, nataka kununua.
Mm. Mm.
Lakini aliniambia mengi nitajua nikifika huko.
Mhm. So ni wapi hapo alikwambia uende?
Na aliniambia tu nikuje tu na nduthi, nikikuja na pikipiki nifike mahali fulani, alinielezea sijui ni kanyumba ya white, nikifika kwa hiyo building ya white nimpigie atanielekeza vile nitaingia.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Isipokuwa aliniambia niende peke yangu, hataki video yote ikichukuliwa hapo, hataki mtu yote akisikia tukiongea na yeye.
Mm. Mhm.
Sasa hapo pia alinistua juu mtu anakuambia uende peke yako, sasa sijui mambo yake ni nini.
Mm.
Ako na nia gani? Sasa hiyo ndio shida yangu, sijui.
So kwa nini anakuambia uende peke yako na kwa nini ana insist usikuwe na mtu mwingine?
Aliniambia hata hataki nikienda na mtu, siku hizi watu na mambo na digital, mtu atachukua video.
Mhm. Mhm.
Na hataki video yake ikichukuliwa. Juu anasema mtu akichukua ataweka social media, na hiyo ndio kitu hataki
Mm.
hataki iweke social media. Hataki hiyo maneno tunaenda kuongea na yeye ijulikane kwa watu wengine.
Nini ni hiyo iko private hivyo na Wah! So nimesema ni sawa kwa vile umenipigia kunijulisha hiyo story.
Mm.
Na sasa kama alikuwa amesema uende peke yako, itabidi tujue venye tutafika huko, sababu kama wewe ni mgeni Nairobi, itakuwaje mtu from nowhere anakupigia simu anaanza kukuambia ati uende pahali fulani,
Mm. Na niende peke yangu na nisiende na mtu.
na place yenyewe ni place yenye amekuelezea ni place yenye unaweza enda wewe mwenyewe uni ama alikutu.
Alinitumia akaniambia nikifika stage nitumie hiyo message ndio nitapatia mtu wa nduthi. Hata niko nayo kwa simu hapa.
Hebu nione inasemaje.
Mm.
Kadudu Kabore. Aha, ikifika stage chukua nduthi mpatie. Okay. Haya, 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 haya. Sawa. Location yenyewe nimeijua. Na kwa hii nini kusema uende peke yako. Okay, so tutafanya hivi sababu nataka tujue ni nani. Kwenda utaenda tu peke yako. Chenye itakuwa huyu undercover sababu mi ananijua, so mi siwezi tokelezea. We tutaenda tufike, umpigie akuelezee pahali yako, tukishafika hapo then after hapo we utaenda. Ukienda ukifika, huyu rafiki yangu na yeye atakuja akuwe tu karibu na wewe, asikize tu chenye huyu jamaa anakuelezea, sababu sioni kwa nini inakuwa ati unapaswa kwenda peke yako.
Mm. Alafu nataki hata mtu kuchukua video juu anasema mtu akikuja hapo nikienda wawili, huyu mtu atachukua video. Unajua hiyo kitu inanikera sana.
Sababu kama ni story na shamba, kununua shamba, okay, kuna watu wamenreach out wanasema wanataka kununua shamba, but kwanza nachunguza mtu, unaona huyu ni joka kulingana na vitu zenye anaongea. Na okay, huwezi judge mtu, but kuna watu kadhaa wenye wamenireach out wanataka hiyo shamba.
Mm.
So kulingana na ile ofa yenye wanatoa hiyo shamba, mi nilikwambia hiyo shamba unaweza iuza hata na 3M, na hiyo ndio target yetu.
Mm. Mm.
Kuna mmoja nilipata anapeana ofa ya 1.3 of which hiyo huwezi uza shamba gara na ulikuwa una nini.
Haiwezi.
Kuna mwingine alisema 1.7, but huyo akakuwa ako na ile wasiwasi hiyo shamba sijui bla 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 bla. Nikamwambia hiyo ni shamba sababu si tushabadilisha title deed ikakuwa kwa jina yako.
Mm.
Nikamwambia hiyo shamba si ni shamba iko na shida. So kuna madam fulani aliniambia anaweza fika bei, na I think tutapatana na yeye tuongee, tuende huko tuone venye mambo itakuwa, but for now wacha tu deal na hii kesi ya huyu mwenye anashinda kukupigia simu ndio tujue ni nani kwanza, na namba yake utanipea.
Mm.
But wacha kwanza tuende hiyo location yenye alikuwa anasema watu waende, ndio tujue venye itakuwa.
Mm.
So quick one, Roger, tukifika hapo we utaenda, madhe tutaenda tufike, madhe yeye atoke, we utaenda baadaye, but sitaki ukuwe mbali na madhe, nataka tu ukuwe karibu.
Mm.
Kamera iswi kwa mulikiria side hiyo ama make sure ijaonekana huko mbele. So ndio tukifika utakuwa tu set karibu na madhe, Ndio tujue jamani yake nini na kwanza tumsikize, madhe aende amsikize, amuelezee nini yenye inaendelea. Ndio kutoka hapo tujue what next. But madhe, for now, kuwa makini, si watu wote wanakupigia simu mtu ako na nia mzuri.
Mm. Yenyewe.
So utakuwa keen na hao watu wenye wanakupigia masimu wakikwambia sijui hii kunataka nini, vitu kama hizo. Sababu kumbuka kuna watu bado nyumbani walipewa zawadi. Kila mtu atajaribu, anaweza jaribu anything ndio akuwin na kupate, ajue venye mambo itakuwa.
Mm.
So watu wangu, wacha tufike huko sababu ni mbali na hapa. Tufike hapo tuende tupark gari, alafu tuone venye mambo itakuwa. Sababu we siko sorry, siko sorry. Mambo saa hii, so na mtu saa hii anakupigia simu mjui, itabidi ukuwe makini sana. So mafans, acha tufuatilie kesi tuone venye pali itatufikisha. Madhe, lakini madhe, mali ya Adhis lazima itapatikana, itapatikana.
Itapatikana. Mm.
So direct utakat si tupange mambo yetu ndio tujue venye